Habari ndugu mfuatiliaji wa simulizi zetu pendwa pamoja na matukio mbalimbali. Leo ni siku nyingine. Kwa majina naitwa Emmanuel Andrea Mlisho. Leo kuna game kali sana. Game kali sana, UEFA Champions League. Chelsea dhidi ya Real Madrid. Nadhani mnajua dabi iliyopo hapa. Game ni kali. Hii game tunaiangalia kwa macho mawili kwa sababu hii game ipo kati kwa kati. Hajulikani nani wa kushinda, nani wa kuchomoa. Kwa siku ya leo game itakuwa kali sana. Hebu tuanze kuangalia timu moja moja kwamba timu zikuaje. Kwanza kabisa tunaangalia mchezo uliopita. Timu zilikuwaje na ziliperform vipi? Ukija kuangalia kwa upande wa Chelsea, Chelsea ilikuwa timu ambayo iko vizuri sana kwenye upande wa mashambulizi hapa na pale kwa ile game iliyopita. Ndio maana ukija kuangalia kwa haraka haraka game imeanza mapema sana, Chelsea anapata goli ndani ya dakika 14. Bwana Pulisic anaingia ndani ya nyavu. Ukija kuangalia hii game ilikuwa ni kali sana, namaanisha kwamba ni game ambayo ilikuwa ipo kati kwa kati, na ndio maana kama ukija kuangalia baada ya mechi kuisha walikuwa na position ya 50-50. Nadhani ni game chache sana ambazo unaweza kukuta mtu anatoka 50-50, namaanisha ball position. Sasa hii game walitoka ball position ya 50-50, inamaanisha kwamba walicheza wakiwa kati kwa kati. Sasa ukija kuangalia tena shuti zilizopigwa kwenye ile game iliyopita, shuti zilipigwa kwa Chelsea shuti 11, alafu ukija kwa Madrid shuti 9. On target, kama nilivyowaambia hapo mwanzo kwamba Chelsea aliingia mara nyingi sana katika lango la Real Madrid. Au ukija kuangalia Chelsea aliingia mara 5 akipiga on target, huku Real Madrid akiingia mara 1. Kwa hiyo ukija kuangalia hii game ilikuwa ni ya mashambulizi sana kwa upande wa Real Madrid, inamaanisha Chelsea walikuwa wanaingia sana. Ukija kuangalia Chelsea nani Real Madrid alipata nafasi moja tu ya kuingia ndani ya lango la Chelsea na kupata goli kupitia kwa Karim Benzema. Kwa ukija kuangalia hii game kiuhalisia ipo pasu kwa pasu, japo wengi ukija kuangalia unaweza kumpa nafasi ya Real Madrid kwamba anaweza akashinda hii game, lakini ukija kuangalia kiundani zaidi Chelsea imejipa sana. Ina vijana ambao wako kasi, vijana ambao wanagusa. Kwa ukiangalia mfano kijana kama Werner, Werner kwenye msimu unaweza kusema kwamba msimu wa ligi England unaweza kumuona kama ipo kawaida sana, lakini kijana yule ni machachari na ni kijana ambaye anaongeza uhai sana pale mbele. Ukija kuangalia kwa siku ya leo, mimi naamini kabisa Bwana Thomas kocha wa Chelsea sidhani kama anaweza kumwacha Ziyech nje kwa game ya leo. Ziyech lazima ataanza ndani. Umeona? Kwa hiyo tukija kuangalia Chelsea ana nafasi sana kubwa ya kushinda. Nadhani ukija kuangalia alipata nafasi kubwa mbili kwenye ile game iliyopita. Alipata nafasi kubwa mbili na moja akapata goli na moja akaipoteza. Ukija kuangalia Chelsea basi ya kushinda. Na pia ukija kuangalia kwa upande wa Real Madrid, Real Madrid naye ana nafasi kubwa sana. Na ndio maana naweza kusema kwamba hii game ipo kati kwa kati, kwamba wote wana uwezo wa kushinda hii game. Na ndio maana tukija tukiangalia hapa Karim Benzema na nadhani nani Hazard kwa siku ya leo nahisi anaweza kaanza. Na kwa leo sidhani kama anaweza kukosa. Kwa Zidane kwa jinsi alivyokuwa na uchu wa kupata hii UEFA, nadhani tumeona kipigo cha siku ya jana. Tumeona Man City akishinda kwa goli 2. Hivyo tunatarajia kwamba timu ambayo itakayopita hapa iende kuweza kumchallenge Man City. Nadhani Man City tunamfahamu vizuri. Kuna vijana machachari kama kina Foden, De Bruyne. Hao ni vijana ambao wamekuwa ni tishio sana katika ulimwengu. Nadhani Foden saizi amekuja juu sana. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa, timu ambayo inahitajika kwenda ni timu ambayo iwe na uwezo au wa kupambana. Kimfano tunakuja tunaangalia kwa Real Madrid walipokutana na Chelsea kwa mechi tatu zilizopita, tunaona hapo kwa takwimu kwamba Real Madrid kashashinda zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ameshashinda mara mbili na Chelsea hajawahi shinda kwa game tatu zilizopita. Baada ya hapo tunaangalia tu hapa kwamba imetoka draw game iliyopita. Kwa hiyo ukija kuangalia huu mchezo upo kasi sana. Kwamba Zidane atapanga kikosi gani ili kupambana na mpinzani wake. Tunaona kwamba kikosi kilichopita wote walipanga mfumo sawa, wakaweka wachezaji watatu nyuma, katikati wakiwa wachezaji watano na wawili wakiwa kama washambuliaji. Kwa hiyo ukija kuangalia hii game ni kali sana, wote walipoweka mfumo mmoja. Tunaangalia pale mbele game iliyopita Benzema akiwa na Junior. Kwa hiyo ukija kuangalia hii game ni ngumu sana. Ni ngumu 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 sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie hii game itakuwa iko vipi. Basi tusubiri tuangalie kwamba hii game itakuwa katika mfumo upi. Na tunaangalia kijana kama Rudiger. Rudiger ni beki ambaye ameweza kuwini defense ya Chelsea. Tunakuta Thiago Silva, tunamkuta Andres. Unakuta ni kitu ambacho ni game itakuwa ni ngumu sana. Ni game ambayo inaweza ikawa na kashikashi ndani yake. Tukiangalia kikosi cha Madrid pale katikati tunamkuta kijana Toni Kroos. Yaani ni kiuhalisia hii game itakuwa kati kwa kati. Kama haitokuwa kwa wale ambao tunasema wale ambao mnabeti, hii game sio ya kumpa mtu mazima, kwa sababu ni game ambayo haitabiriki kwa wale ambao tunasema wanaobeti, wanaobashiri. Kwa hiyo hii game ni kati kwa kati, kati kwa kati kama ninavyoeleza. Yaani hii game ni kati kwa kati. Kwa hiyo ukija kuangalia na Aucho, nadhani UEFA inatazamwa sana na watu wengi duniani. Kwa hiyo ukija kuangalia Zidane mwenyewe kama Zidane ameshaiwekea Madrid kwamba ipate hili kombe. Haya, na tunaangalia jana Man City kashapita. Kwa hiyo inahitajika mtu ambaye anaweza kwenda pale ni mtu ambaye anaweza kupambana na kuchukua kombe. Kwa hiyo tutakuja tuangalie, japokuwa naweza kusema kwamba hii game ipo kati kwa kati kama ninavyohimiza kwa wale wanaobeti beti nini, yani hii game ipo kati kwa kati. Japokuwa nafasi kubwa tunaweza kusema kwa Chelsea, kwa sababu Chelsea ni mchezo wao mwingi, tunaweza kusema wanashambulia kwa wingi bila kumtegemea mchezaji mmoja. Na ndio maana ukija kuangalia hii game iliyopita, Chelsea anapata goli ndani ya dakika 14. Na tunakuja tunaangalia Madrid anakuja kuchomoa ndani ya dakika ya 29, Benzema anaingia nyavuni. Kwa hiyo hii game itakuwa ni kali sana. Tuje tuangalie game itakuwaje, lakini hii game ipo kati kwa kati. Yaani inamaanisha kwamba game haina matokeo ya kubashiri moja kwa moja kwamba na Madrid atashinda au Chelsea atashinda. Hii game ipo kati kwa kati, wote wanahitaji matokeo. Tuendelee kufuatilia, nitawaletea update, nitawaletea magoli ambayo yataonekana. Tuendelee ni kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata mbalimbali pamoja na simulizi ambazo zitaendelea. Shout out sana wakali wangu.